Yes, bwana mambo vipi? Habari za Alhamisi, habari za asubuhi. Najua uko poa, uko vizuri na unaendelea na majukumu ya kawaida ya kulijenga taifa la Tanzania. E bwana, karibu sana kwenye Recap na Mando. Kama kawaida siku zote waga tunajaribu kukuletea zile habari ambazo zipo. Tunajaribu kukusogezea karibu ili kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea Tanzania na hata nje ya Tanzania. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana hapa kwenye Recap na Mando, vingi vya burudani sana na bado tunakomaa sana kwenye burudani. Kikubwa ni kuweza kutangaza mziki wetu wa Bongo Flava na wasanii wetu kuweza kuwatangaza pia, kila mtu aweze kujua na kitu gani kinaendelea kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. E bana, leo nataka nikuletee story moja ya Harmonize ambaye of course jana alijaribu kutoa nyongo, watu wanasema alijaribu kutema nyongo. Yes, Harmonize amejaribu kutoa kile ambacho anakiona kwenye mziki wa Bongo Flava. Hatujajua sababu ni nini, ingawa watu wengi sana wanadai oh, Harmonize anaanza kuongea vitu kama hivi kwa sababu amekosa tuzo, amefanya nini. Anyways, mimi sitaki kuongelea kwamba Harmonize kaongea kwa sababu kakosa tuzo. Mimi nataka tuongelee kwenye engo kwamba Harmonize kaongea kwa sababu katoa maoni yake kuhusiana na mziki wa Bongo Flava. Of course Harmonize ameweza kuuponda, naweza nikasema kwa namna nyingine ameweza kuponda mziki wa Bongo Flava kwa kutoa comment yake ambayo ni tofauti sana, ingawa na yeye anafanya mziki wa Bongo Flava na naamini anafanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava kupitia hizi hizi melody ambazo wanaziimba. Harmonize alianza kwa kuposti kitu kama hiki, akasema kwamba "I like the way Tanzanian DJ they don't play Tanzanian music a lot in the club." Kwamba napenda sana kuona ma DJ wa Tanzania hawachezi sana ngoma zetu za Tanzania katika klabu. Unaona eh? Tunataja sana viungo vya pilau kwenye ngoma zetu. This is so nice. Alafu akacheka. Asema "I am even super proud about it. Yeah, we have to change. Tunawapa shida waache kupiga Maserati. No Stress, Women, mapiano sound. Wakapige Pembe la Ng'ombe ukiuliza uzalendo. We are not promoting, we are killing beautiful language Swahili with the bad, bad sound we are using." Hapa najaribu kuongea kwamba tunawapa shida sana kucheza ngoma kama za Maserati, No Stress na Woman, mapiano sound, lakini tunawapa nafasi ya kucheza ngoma kama Pembe la Ng'ombe. Ukiuliza, yani amini Pembe la Ng'ombe ni mziki ambao yeye anahisi sio mziki mzuri. Ukiuliza unaambiwa ni uzalendo. Asema we are not promoting, kwamba hatupromoti mziki wetu, bali tunajaribu kuua lugha yetu nzuri ya Kiswahili kwa kutumia lugha hizi mbaya kama Pembe la Ng'ombe na nini. Yeye anavyosema Harmonize. Harmonize hakuishia hapo. Akasema pia baada ya kuwazungumzia ma DJs akaja kwenye producers, akasema "I believe on Tanzanian music producers 100% talented. It's about artist to kufanya uamuzi and to change and to create another way of changing this music. We have real royal fans." Hapa ameunganisha, akasema kwamba nina imani sana na maproducer wa Tanzania kwa asilimia 100, wana vipaji sana. Naelewa vizuri, ni swala limebaki ni kwa wasanii wao kuchange tu aina ya melody ili wafanye mziki mzuri. Alafu akasema na pia tunao mafansi ambao ni royal sana, yani wana ule upendo sana ambao wakikuona wanalia huku wakiimba jeshi jeshi. Trust me, ni swala la kuwazoesha tu. We need to change so we can take over the world. Let's go. Yani I will take to the world Tanzanian music. Akasema let's go, kwamba tuna mashabiki wale ambao wana upendo mkubwa sana ambao hata wakikuona wanalia alafu wanaimba jeshi jeshi jeshi. Akasema trust me, niamini mimi, swala ni kuwazoesha tu. Anamaanisha zile melody ambao wanaamini Watanzania wa Tanzania wanatakiwa kuzibadilisha. We need to change. Akasema tunatakiwa tubadilishe, we can take over the world, tutaweza kutangaza mziki wetu Tanzania nzima. Let's go. Akasema let's go, kwamba tufanye hiki ambacho naamini yeye kwa maoni yake ni kitu ambacho kitabadilisha mziki wa Tanzania. Harmonize ya kuendelea hapo, of course aliposti kupitia Insta story yake akasema "South Africa only 3 hours from here. Trust me, nenda halafu nakupa one month uzunguke club zote, ukisikia ngoma yoyote ya Mtanzania njoo chukua milioni 5 hapa Konde Gang HQ. Let's go back to the school please till we have a time." Akasema nchi ya Afrika Kusini, nchi ambayo ni masaa 3 tu kutoka hapa Tanzania, lakini nakuambia niamini mimi, nenda hapo nakupa mwezi moja uzunguke club zote South Africa, ukisikia ngoma yote ya Mtanzania inachezwa kwenye hizo klabu njoo chukue milioni 5 hapa Konde Gang HQ, makao makuu ya Konde Gang. Tunatakiwa tubadilike, turudi shule, bado tuna time, tuna muda. Umeona bwana?
Anasema kwamba ngoma za Tanzania hakuna ngoma ambayo inachezwa nchi ya Afrika Kusini hata moja, ingawa kutoka hapa mpaka South Africa ni masaa 3 tu. Kama unaamini inachezwa, nenda, nakupa mwezi moja. Ukisikia ngoma yote ya Mtanzania inachezwa kwenye klabu yoyote, njoo chukua milioni 5 hapa Konde Gang HQ. Hao ni maoni ya Harmonize ambao wanajaribu kwa. Alafu akasema bado tuna time, turudi shule kwanza. Anaamini tubadilishe mziki na tuweze kuchange melody ambazo tunazimba. Harmonize ya kuishia hapo. Akasema African culture, it's dancing. This is something that we know better. Culture ya Kiafrika ni kucheza. Akasema hiki ndio kitu ambacho tunakijua sana. How are we going to take over African music if our music is not danceable? Akauliza swali hapo. Tutawezaje kwenda ku take over, kufanya vizuri na kufanya mziki wetu wa Bongo Flava kuwa mkubwa kama mziki wetu hauchezeki? Harmonize anauliza hapo. Akasema vinanda vingi. Umeona bwana? Alafu akasema pia producers wanafuata melodi zetu za na masikitiko. Oya, Tanzania music industry, let's change. Akasema maproducer wanafuata sisi tunataka nini. Umeelewa vizuri? Wanafuata melodi zetu. Alafu akasema oya jamani, hebu muziki wa Tanzania tuweze kubadilisha chap, tubadilishe chap chap. Hayo ni maoni Harmonize. Harmonize ya kuishia pale. Akaja na article moja ndefu sana. Akasema my hope for now is Singeli. Kwa mimi tumaini langu la sasa ni Singeli. If we are not changing this sound now, kama hatutabadilisha sound hii sasa hivi, akasema ni kuongezea mzigo vizazi vipya ambao mashabiki zao ni watoto wenye miaka kuanzia miaka 12 hadi 20 ambao wapo shule. Mbaya zaidi wanasikiliza akina Mazareti, Rema, Fireboy na wengine. Isitoshe wana Audiomack. So wanasikiliza ngoma kali zote na zingine ni za kizungu. Unaona, wanasikiliza ngoma zote kali kiurahisi na zingine ni za kizungu. Akasema kama alivyotoa maoni kwamba tutaua kizazi kipya ambao umri wao mashabiki zao ni kuanzia watoto wenye miaka 12 mpaka 20, lakini kwa mara nyingi hao watoto wanasikiza wana Audiomack. Audiomack ni hapo ambao wanaipata kwenye simu. Alafu kwenye Audiomack wana ngoma za Kinigeria, kina Rema, kina nani. Alafu pia nyingi pia ni za kizungu, kina Chris Brown, kina Justin Bieber, kina Drake, kina nani. Umeona? Sasa Audiomack pia ngoma zetu za Kiswahili hazipo sana. Ina maana anamaanisha kwamba hatuna platform pekee ambayo inauza ngoma zote za kibongo. Kwa mtoto akiingia kwenye Audiomack anaenda kukutana na ngoma za Kinigeria, anakutana na ngoma za Kiswahili, za kizungu. Kwa hiyo anazoeshwa ule mziki wa nje zaidi kuliko mziki wa Tanzania. Harmonize anaendelea akasema kazi ipo. Anasema na hii kitu inakuza sana mziki wa nje, na ndio maana umeona miezi miwili iliyopita wamekuja wasanii wa Nigeria kama wanne tofauti kwa wakati tofauti. Wasanii wanne tofauti alafu wakati tofauti. Akasema producers, I mean promoters pia wanaona walete wale wasanii ambao wanaojua wanapendwa zaidi, alafu ngoma zao ni kali, ngoma zao zinasikilizwa zaidi kwenye nchi yetu na ngoma zinafanya vizuri. Alafu akasema I like it and I even proud about it. Ngoma zao ni kali, let them come and get this money, tutawasindikiza kwenye show. Akasema promoters wanaleta wale wasanii wa nje ambao ngoma zao zinasikilizwa sana, sio zinasikilizwa sana pia ngoma zao ni kali, sio kali pia wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye taifa husika. Alafu Harmonize akasemaje? Tuache tu waje wachukue pesa zetu waondoke zao, sisi tutakuwa wasindikizaji kwenye show zao wakija. Tumeona wamekuja kina Fireboy, akina nani, wasindikizaji ni wasanii wetu wa Kitanzania, kina Jinako, kina Rosa Ree, wanaenda wanafungua show, wanafungua show, alafu wanyamwe watu kutoka Nigeria wanakuja wanamaliza show. So Harmonize anaendelea kutoa maoni kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Of course ameposti post kama 1, 2, 3, 4, 5. Hizo ni posti za Harmonize 5 ambazo nimekusomea, ameziposti kupitia Insta story yake. Of course ni ameongelea kitu cha msingi sana. Na kumbuka kipindi cha nyuma kidogo alizungumza pia Roma. Roma akasema nahisi nilifanyia pia recap hapa. Roma alisema kwamba kwenye ile show ambayo alikuja Rema, alipanda msanii Jinako, akaenda kafanya show kabla ya Rema pamoja na kina Rosa Ree kina nani. Akaposti clip ya Rema, akaposti clip ya Jinako. Akasema jamani, hebu angalieni Jinako anavyoingia, anavyopanda kwenye show. Ile vibe ambayo anaanza nalo, akamaliza nalo. Akaposti clip ya Rema ambayo aliingia kwa kuhype sana. Wo, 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 wo. So nini zile ngoma zao zile za kuhype sana, za kurusha nini, afu baada ya dakika kadhaa akawa amepoa, yani amechoka. Roma akauliza, jamani, ukimwangalia Jinako kaingia kwenye show kwa vibe, Zuri, sio lile la nguvu sana, akaingia kwa vibe kali, la melody kali ya kulainisha, alafu akamaliza nalo vibe lile lile. Na jinsi show ilivyokuwa inaendelea, Jinako alikuwa anabadilika, anapandisha melody, anapandisha vibe, anapandisha vibe, anapandisha vibe. Lakini Rema aliingia na vibe kubwa sana, mwisho wa siku akachoka, akapoa, akafanya show ya taratibu sana. Akasema angalieni hapo, utaniambia Rema kanizidi nini au Rema kamzidi Jinako nini? Kama kwenye show Jinako kapiga show kali mwanzo mwisho, Rema akaingia kwa vibe, kwa hype, alafu akachoka. Hapo kamzidi nini? Akauliza swali kama hilo. Akablame sana kuhusiana na wasanii wa nje wa Nigeria kuja kufanya vizuri sana Tanzania. Alitoa maoni yake mengi sana kwamba kwa nini wanafanya na si tunakosea nini mashabiki? Hem, tuambieni basi. Sisi tatizo letu ni nini mpaka wasanii wa Nigeria wanakuja wanachukua pesa zetu, wanafanya show kali na sisi tunatoa ngoma zetu ni kali tu kuliko hata za wa Nigeria. So Harmonize nahisi yani zeni kama amekuja kuunga mkono swala la Roma hivi kwamba wasanii wa Nigeria wana nini haswa, eh? Of course Harmonize alicholaumu ni melodies pamoja na lugha. Amesema tunajaribu kufanya ule mziki ambao unaua lugha zetu sana, pembe la ng'ombe sini. Yani kile kitu aina ya mziki ambao haupo sana hata kwenye kamusi, yani hausikilizwi sana mtaani. That's why wenzetu hawatuelewi, ndio maana mziki wetu haufanyi vizuri nje. Lakini wenzetu mziki wao unafanya vizuri kwa sababu kwanza ni wanaimba Kiingereza fasaha ambacho kila mtu anakisikiliza. You understand? Sasa hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikilalamikiwa sana na wasanii wa Bongo Flava. Of course nahisi kuna kitu kinatakiwa kubadilika. Mimi siamini kama mashabiki wanatakiwa kubadilisha aina ya muziki wa kusikiliza. Mimi naamini wasanii wetu wanatakiwa kubadilisha kitu. Aidha ni melody ambazo wanafanya, kwa sababu mashabiki of course wanafuata kile ambacho kinafanya vizuri kwa wakati ule. Siamini kama muziki wa Tanzania hausikilizwi sana Tanzania. Unasikilizwa sana na moja ya taifa ambalo watu wana uzalendo sana na muziki wao ni Tanzania. Ukiwatoa Nigeria na nini na South Africa na mataifa mengine. Tanzania ni moja ya watu ambao wana uzalendo sana na muziki wao. Mimi naamini wasanii wanatakiwa kuchange kitu. Wasanii wao sio mashabiki, wasanii ndio wanatakiwa kuchange kitu kwenye aina ya muziki ambao wanafanya. Of course hayo ni maoni ya Harmonize. Mimi sitaki kuongea sana kuhusiana na hiki. Nataka nikuachie wewe uweze kutoa maoni na uweze kucomment kuhusiana na hiki ambacho Harmonize kakiongelea. Je, unahisi ni kweli Watanzania wanatakiwa kubadilisha kitu, mashabiki au ni wasanii? Au ni promoters, au ni producers, au ni DJs, au ni media? Unaweza ukatoa maoni yako chini ya video hii hapa kuhusiana na hiki ambacho Harmonize katoa, lakini je, wewe unaelewa nini au una uelewa gani au una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Harmonize kakitolea tathmini na nini? Of course ni Telmando Pablo Escobar kutoka Bongo5. Hii ni Recap na Mando, naendelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea. Ciao.